Ni mtazamaji, natumai buheri wa afya popote unapozitegea taarifa hizi za yanayojiri. Ni kujuzi yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Yapo mengi tuliyokuandalia. Jina langu ni Hadi ya Mwasiwa na kusihi usalie nami kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Na moja kwa moja tukianza, tuzamie taarifa hii ambapo tunaelekea mubashara hadi katika kaunti ya Nyeri ambapo wamiliki wa baa na maeneo ya burudani wanafanya maandamano wakilalamikia kuhusu hatua ya serikali ya kaunti hiyo kuongeza ada ya leseni za biashara za baa na maeneo ya burudani. Ila haya ni madai ambayo serikali ya kaunti ya Nyeri imekanusha. Tuungane na mwenzetu Clement Masombo ambaye amevuka ama amekita kambi katika kaunti ya Nyeri, lakini kwa sasa naarifiwa kwamba gavana wa kaunti ya Nyeri anazungumzia swala hilo, na tuvuke mubashara tusikilize yanayojiri.
Kuna mtu anazunguka anaokota tu pesa kwa watu, awachaneni na hiyo maneno. There is no blessing in that. We pata ile utalipwa na director, that is good enough for you, do your job. Tunaelewana? When you are working, work together as a team. Work together as a team. We are still, and here I will ask county commissioner, so that we are seen to also be fair. Hebu niulize saa hii tukienda saa hii kuna hapa bar inaitwa Farmers hapa. Kachichio huyu akiamua kwenda kufungua shule hapo juu ya Farmers, tutafunga Farmers ama ni shule hatutaruhusu? Because we must also ask ourselves, what is good for the goose is good for the gander. Kama tunasema tujiulize maswali, nani alikuta mwingine? As you sit there, you must also ask, hii shule ilikuja ikakuta, kwa sababu shule today I can decide and open a technical institute hapa juu ya Farmers. Ama mimi mwenyewe nione tu hapo Farmers, niulize mwenye Farmers, si niwe nalala hapa, is it going to become a residential? Those are common sense questions that you should ask. Isiwe sasa ni rungu na kuanza, because wale ambao wanafanya biashara ya pombe, hatuna vita na hawa, tuko na vita na wale wanafanya biashara haramu na pombe haramu. Tunaelewana? Na kuna hiyo ya haramu ambayo imeingizwa, na tunaomba pia national government, kwa sababu wao ndio wana license that level of inaitwa brewing and whatever, hiyo iko level yao, waangalie sana, wapunguze hii maneno. Tumekubaliana hayo? Are you going to be that serious? The other thing I want us to talk about, kwa sababu sitaki tuongee mambo mengi sana, ningetaka niwakumbushe kwamba tulipoanza kuunda hii sheria nilisimamisha, I stopped, if you remember very well, tulikuwa tumesema sasa tume cancel hii mambo ya inspection ya nini na licensing afresh. We are going to, today we declare it open so that muanze kazi mara moja, but I believe you are going to train these people, Kimani, as quickly as possible. Yeah, mupange, hakuna, train them, hata just invite them, hata kama ni leo saa 8 muanze training. Monday. Yes, Monday muingize, mukae chini and you please attend. Ndio mfuate sasa the new sheria. Muelewe, na mtu akichukua note ndio mkitoka mkienda sub counties mnajua tumechelewa kidogo, muweze kufanya vile. Na as you do that, please be fair. Please be fair. Tunaelewana? Be fair, look at all you are supposed to do kulingana na sheria, haya mambo yaweze kuendelea vizuri. Nyinyi mumetoka kule, tulikuwa pia tumesema we are not going to allow transfer of licenses. And hiyo mambo sasa mtaangalia, we can lift it, but the transfers must be coordinated through our offices and properly checked. Si ndio? Ndio hii mambo iendelee. I also would want nyinyi muendelee kuangalia clearly that you are working in psych. Saa hii sheria hii imepelekwa kotini. Judges now have no reason not to operationalize the law. Tumeweka mpaka regulations, kila kitu kinaendelea. But the message that should go, please, to wananchi huko nje, to wale ambao wenye vilabu na nini, hakuna mtu ako na vita na biashara ya uuzaji pombe haramu. Tunasikizana? Hata wakati Deputy President Rigathi Gachagua alikuwa, ye mwenyewe alisema he was not fighting regulated alcohol sales. Ni ile ambayo ni ya ukora, inaingizwa, inawekwa ethanol, Kama vile usikia kamishna anasema, mnaona mtu mumesalimiana tu, akikaa chini akisimama amelewa. Unashindwa hivi.
Na mtazamaji, kutoka Nyeri tuzamie taarifa nyinginezo ambapo mapema leo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amefanya kikao na wanahabari kuzungumzia hatua zinazopigwa katika kutatua ugomvi na vita vinavyoendelea katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo DRC. Tusikilize hotuba hiyo ambayo imekamilika hivi punde.
We sent out our invite, so sorry for any inconveniences. So I will be reading the press statement about the status of the Nairobi peace process on behalf of the former President Uhuru Kenyatta, who is a facilitator of the East African Community-led process of the restoration of peace and stability in the Eastern DRC. And he has this morning sent out a report of brief to brief the East African Community, the African Union, and the SADC Secretariats on his work as mandated by the summit of the EAC. Now, President Kenyatta believes that the time is right for him to prepare this brief in light of the dire and escalating situation in the Eastern DRC and the upcoming consultations on the matter. This status update follows a report presented by the facilitator on the East African-led Nairobi process for restoration of peace and stability in Eastern DRC, delivered to the 24th Ordinary Summit of the East African Community Heads of State on November 30th, 2024. It is intended as a briefing for the upcoming joint summit of the Southern African Development Community, that is SADC, and the East African Community, EAC, to be held on February 7th to 8th, the 2025 in Dar es Salaam, Tanzania, as well as the African Union 37th Ordinary Session to be held this February 2025. The Nairobi Peace Process, just to give you a slight history, the Nairobi Peace Process was initiated by the East African Community in response to the escalating conflict and security challenges in the Eastern Democratic Republic of Congo in the year 2021-2022. And it represents a critical diplomatic and military effort to peace and stability to the region. This process was formally established during the 22nd Ordinary Summit of the East African Community on the 22nd of July 2022. The summit directed the creation of the Intra-Congolese Dialogue, which is to be led by His Excellency Uhuru Kenyatta, the former President of the Republic of Kenya, who was appointed then as the facilitator to oversee the process. Now, the Nairobi Peace Process was structured around two key elements: political dialogue and military intervention. The political aspect focused on engaging all stakeholders, including armed groups, political factions, civil society, and regional partners in an inclusive conversation aimed at resolving the conflict and fostering long-term peace. The military element involved the deployment of the East African Community Regional Force to provide peacekeeping and peace enforcement support, complementing the political dialogue efforts. Now, progress through June 2023 was encouraging. The facilitator, President Kenyatta, conducted extensive diplomatic engagements, meeting with political, civil, military stakeholders across the region. Key initiatives included multiple targeted discussions with armed groups, including the M23, confidence-building measures with various civil rights and women groups, and the organization of several high-level conferences to resolve tensions and identify pathways to peace. These efforts were supported by ICRAF, UN, and MONUSCO, led to a noticeable reduction in hostilities and a return of displaced persons and significant withdrawals by armed groups from strategic areas in North Kivu. However, in June 2023, as the all-important fourth intra-Congolese dialogue conference was set to take place, political attention in the Republic of the Democratic Republic of Congo shifted toward the upcoming national elections that were to be held that year, that is 2023, in December. The shift resulted in the slowing down of the Nairobi peace process and, unfortunately, at the same time, a political impasse Resulted in the withdrawal of the Kenya forces from the EACRF. This suspension disrupted the momentum of the peace process, leading to a slowing down of the peace negotiations and a breakdown in military cooperation, and ultimately a resurgence of fighting in the region. Now, despite efforts to maintain dialogue, including consultations between the facilitator, President Tshisekedi of DRC, and the M23 leadership, the political and security landscape in the DRC became increasingly unstable. Following the December 2023 elections in the DRC, the formation of a new government delayed the resumption of the Nairobi process. While engagements with key stakeholders continued, the lack of political momentum, coupled with renewed hostilities in North Kivu and South Kivu, has significantly undermined the progress made between the year 2022 and 2023. The M23, once subject to a cease agreement, has now regained control over key towns, including Goma, and fighting has once again escalated across the region. The Nairobi peace process, though temporarily sidelined, remains a critical framework for dialogue and conflict resolution in the Eastern DRC. The facilitator remains committed to finding pathways to peace in collaboration with the government of DRC, regional partners, and international stakeholders. However, the recent resurgence of hostilities highlights the urgent need for renewed political will, regional cooperation, and sustained support for peace efforts to avoid further deterioration of the security situation in DRC. The facilitator is of the strong opinion and belief that the two processes of Luanda and Nairobi hold the greatest promise.
Na vituo vya afya 10 katika kaunti ya Makueni viko kwenye hatari ya kufungwa kufuatia kusitishwa kwa ufadhili wa shirika la USAID uliokuwa unasimamia miradi ya kukabiliana na kifua kikuu, malaria na virusi vya HIV. Aidha pia hatma ya wafanyikazi zaidi ya 250 waliokuwa wakifanya kazi chini ya ufadhili wa USAID kaunti ya Makueni haijulikani. Haya yanajiri wakati gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. amekiri kuwepo na maambukizi mapya kati ya vijana wenye umri wa miaka 24 hadi 35. Mutula amesema visa vya maambukizi vya HIV huenda vikaongezeka iwapo serikali haitabuni mbinu ya kuziba pengo ambalo limeachwa na shirika la USAID.
In Makueni alone, we have 269 workers who will lose their jobs immediately because beginning end of last month, they are all supposed to be home, and they are catering on very serious issues on TB, HIV, and malaria. Although malaria is not a big concern for Makueni, but TB and HIV are issues of concern for us. Although we have received an assurance that Kenya has stock for antiretroviral drugs for the next 15 months, we still have no plan, a transitional plan, for how, after the 15 months, what is going to happen. A huge population in all these counties is dependent on these drugs. And I am extremely worried that in the absence of those drugs, we're going to start losing people. And I think that the national government ought to find a method, a diplomatic method, with the President of America and the American administration to have a transition. That transition will save lives. And that transition will give us an opportunity as a country to find another method. I disagree entirely with President Uhuru Kenyatta, because if that was his thought when he was president of Kenya, he should have said so when he was president. He can't say so when he's out of office. And he left us with all his deals. These deals were done when he was in office.
Na hayo yakijiri, jamii ya Dir iliyoko kaunti ya Mandera imekubali kwa kauli moja kudumisha amani na umoja kama njia moja ya kuboresha uhusiano kati yao. Wakati wa mkutano wa jamii hiyo, wazee, vijana, wanawake pamoja na wanaume wameapa kushirikiana pamoja na kutatua changamoto zao kupitia majadiliano.
Ya kwamba jamii ya Dir wakae na mandugu zao, jamii zingine Mandera, waishi nao kwa amani, waungane na wao kujenga serikali, kuangalia usalama ili maendeleo ipatikane, kwa sababu kama hakuna maendeleo, kama hakuna usalama, hakuna maendeleo.
Leo tulikuwa tunachagua chairman wa Dir Community Mandera, Mandera County. Tumemchagua anaitwa Ahmed Salad Jele. Tulikuwa tunaomba hii jamii ya Dir Mandera County at least waishi vizuri, waishi na watu vizuri, waishi kwa amani, waishi na mandugu zao vizuri.
Na sasa tukijikita kwenye masala ya mazingira kama njia moja ya kuhifadhi maeneo yenye unyevunyevu, kaunti ya Kirinyaga na makundi ya kijamii yameamua kupanda mianzi kwenye kingo za mto Rupingazi katika msitu wa Njukiini. Mianzi hiyo ikiwa inalenga kuhifadhi kingo za mto huo ambao chanzo chake ni msitu wa Mlima Kenya. Maji ya mto huo hutegemewa mno na wakulima, mifugo pamoja na matumizi ya nyumbani. Beatrice Wangari wa Mamlaka ya Ustawi wa Mazingira NEMA amehimiza umuhimu wa jamii kushirikiana ili kuhifadhi mazingira.
Wajua, I want to also to be somewhere in.
Tukumbuke kutunza mazingira, sababu kwa kizungu wanasema you must preserve the environment. The nature is very ruthless. Nature is very ruthless. Ukikuja tu tuseme ofisa ati mturuhusu tukuja tukate miti huku, tukate yote. In 2, 3 or 10 years to come, tutateseka.
Huwa tunasema trees for better lives. Kwa nini? Kwa sababu bila miti hatuna maji, na bila maji hatuna chakula, na tukikosa chakula hatuna nini? Afya. So miti ndio kila kitu. Bila miti hatuna hewa ya kuvuta. Na mitigation ya climate change is only one, kupanda miti. Hakunanga ingine.
And if you don't take responsibility at a personal level, hakuna mtu atakuja huko, atatoka huko akuja kusaidia kutengeneza mazingira yako. Hata mkipata pesa kutoka kwa, si juzi tulisikia kuna mtu alifreeze eggs na tukasema maybe climate solutions will be affected, but tukishikana mikono kama sisi na tuseme mazingira ni yetu na tutayalinda, there's nothing that stops us from achieving our goals.
Mpangilio wa miji katika kaunti ya Kajiado umechukua mkondo mpya baada ya kundi moja la wakaazi wanaoishi eneo hilo kujiunga pamoja ili kuhakikisha kuna mpangilio wa mji kama vile ujenzi wa nyumba, mitaro ya kupitisha maji taka, kupanua barabara inavyofaa kisheria na mengineyo. Aidha, wakazi hao wamesema maeneo ya Kitengela, Ongata Rongai, Ngong na Kajiado mjini huwa na ongezeko la majumba ambayo yameweza kuwekwa bila kufuata utaratibu wa kisheria za ujenzi. Aidha, wamehoji kuwa wanafanya hivyo kuzingatia jinsi miji hiyo imeendelea kukua bila mpangilio na vilevile kusababisha msongamano wa watu, magari pamoja na majumba.
Mwingine mchana, na serikali haiko mashinani kila pahali, lakini wananchi wako kila pahali. Kwa hivyo tukishirikiana, maendeleo yanapotokea ambayo hayaambatani na mazingira, wenye kuumia ni wananchi. Na kwa hivyo tukaona ya kwamba tukikaa bila kuulizana maswali, ni nani huyu anafanya na ni jirani yetu, itakuwa ngumu hata kaunti kufanya kazi, kwa sababu sisi ndio tunajua ni nani anafanya nini katika mazingira ambayo tunayoyaishi.
I think any development finds its footing on good planning. And because of what we are seeing, the trajectory that the county is taking in terms of attracting both investors and people who will want to settle their homes, it is important for the county government to make sure that planning is in order.
So coming collectively together And trying to push our agenda. When the CEC talked about each individual going to follow up and not having that muscle, this is what it is going to address. Because now as Residents Association, we are not speaking individually, we are speaking collectively.
Na kwingineko, serikali ya kaunti ya Kisumu imekuwa ikikabiliwa na tatizo la ukusanyaji wa ushuru wake, hali ambayo imeifanya kutofikia malengo yake. Tangu mwaka 2019, kiwango cha ushuru ambao unakusanywa katika kaunti ya Kisumu kinaendelea kupungua. Hali hii inasemekana kusababishwa na virusi vya COVID-19 pamoja na kuondolewa kwa wafanyabiashara kutoka katikati mwa jiji la Kisumu.
In terms of realizing, raising the local revenue has been declining to the extent that 2022, 2023, they achieved only 65%, 46% of their target. The target was 1.9, they only realized about 800 million. Our study was to assess the capacity of Kisumu County to generate its own income so that it's able to complement what they receive from the national government.
Take into the findings and the recommendations very seriously for the purpose of one, helping, for the purpose of reformulating our policies and also our strategies towards enhancements of the revenue. And I strongly believe that come the end of this financial year, this study will contribute significantly into the actions we are going to take for the second half of the financial year.
Na viongozi kaunti ya Tana River pamoja na familia ya jamaa mmoja aliyeuawa kwa kupigwa risasi na maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS katika kijiji cha Kone wanataka maafisa walioshuhudia na vilevile unyama huo kuchukuliwa hatua. Vilevile wanasema kwamba muda unaoendelea kuyoyoma bado unaweza kufanya haki kutopatikana. Inadaiwa kwamba Isaac Jarso Delo mwenye umri wa miaka 50 alipigwa risasi na maafisa wa KWS nyumbani kwake mbele ya familia yake kwa kukosa kuwapa maafisa hao mbuzi kama zawadi ya mwaka mpya.
Mimi nimesema kama kijana ya hapa Kone, Mwalimu Isaac Jarso ni mtoto wa ndugu yangu ambaye kuwa mimi ni baba yake. Haki yake, damu yake ya watoto wake, haki yake ipatikane, tusidhulumiwe, haki yake ikosekane.
Information ile siku tulipewa ni kwamba hizo bunduki zilikuwa Nairobi kwa ballistics, na kutoka wakati huo mpaka saa hii majuma mawili yamepita tayari. Wiki mbili inatosha kuwa uchunguzi imekamilika na yule ambaye amefanya hicho kitendo awe amefikishwa kotini kwa sasa.
So we are appealing to our government, more so the director of CID, kindly intervene so that these people can be behind bars and the family at least feels justice has been done. Whatever the court decide will not be in our power. Justice delayed is justice denied.
Bila shaka ni kisa cha kuhuzunisha. Ila sasa tuzamie taarifa nyingineyo ambapo serikali ya kitaifa inapanga kujenga nyumba 1000 za bei nafuu katika mji wa Konza katika awamu ya kwanza. Akizungumza katika mji huo, waziri wa ardhi na nyumba Alice Wahome ameelezea kwamba nyumba hizo zitajengwa katika awamu ya kwanza sawia na kituo cha kisasa cha utafiti wa ujenzi kupitia halmashauri ya ujenzi humu nchini. Tayari halmashauri hiyo imejipatia hekari 6.4 kwa ujenzi wa kituo cha kisasa cha utafiti na kutoa mafunzo kuhusu ujenzi humu nchini.
Wakati mradi unasimama, tukijaribu kufuatilia, ukiuliza unaambiwa ya kwamba hii ni ya national government. Na vile inakuwa ya national government, nataka niulize ya kwamba mjumbe wetu, hii ni mradi ule ambao Inafaa afuatilie haswa. Ukitoka hapa is almost 800 meters mpaka kwa ofisi yake. Kwa kweli mheshimiwa afuatilie na ajue ya kwamba hizi pesa zimefika kwa yule ambaye alikuwa ni contractor ama ni mchezo unaendelea baina ya wawakilishi na ule contractor.
Tumewapea 21 days, ultimatum ya 21 days.
Yes.
Kama hii kitu itaendelea kusimama namna hii, maana kuna wanafunzi sasa wamerendi nyumba hapa, walikuja wakijua kwamba wataanza admission hapa January. Na mpaka leo wako kwa manyumba za watu hapa wanalipia na wana fedha, maana wanatoka kwa familia maskini. Mimi tutatoka na vijana wetu tuandamane. Kitu ya kwanza tutaanza nayo, tutang'oa haya mabati yote ili tutengenezee hawa wanafunzi nyumba, zile temporary houses, wakae ndani wakingoja huu mradi ukamilike.
Na mtazamaji, kufikia hapo napata fursa ya kutupa jicho madukani, ila nitakuwa narejea na taarifa nyinginezo hapo baadaye, na pia napata fursa ya kufungua jamvi la mazungumzo kwenye sehemu ya mazungumzo kwenye taarifa hizi za yanayojiri leo, tukiangazia ugonjwa wa saratani, matibabu yake na gharama zake, na kwa jumla tu safari ya wale wanaougua saratani inakuwaje kuwaje. Na kusihi usiende mbali, kwani wageni wangu tayari wameshawasili studio.